Nilikuwa na ndoto ya kujiajiri, lakini nilikuwa na ndoto ya kuajiri vile vile. Na sio tu kuajiri katika maana ya kwamba kuajiri kitu, ila kuajiri katika sekta ambayo mimi naiona ni sehemu yangu, kwa maana ya passion yangu. Nimekuwa kwenye media kwa zaidi ya miaka 11, nimefanya kazi kwenye vituo mbalimbali, nimepata experience kubwa. Kwa hiyo nikaona huu ndio muda wa mimi kusimama mwenyewe kama mwenyewe. Na siku hii ya leo namshukuru sana sana Mungu, kwa sababu bila huyo sidhani hata kama haya mengine yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu ameniwezesha na siku hii ya leo tunazindua rasmi Zamaradi TV.
Makofi tafadhali Zamaradi TV.
Na mbali na kuzindua Zamaradi TV ambayo itaanza kama online, lakini napenda pia kuwajulisha kwamba ndani ya miezi 6 ijayo inshallah naweza nikawaambia tunapatikana channel gani.
Hayo ni makofi zaidi. Wewe piga kidogo makofi mama.
So nawashukuru sana sana watu wote ambao wamekuwa ni support kwangu, lakini vile vile timu yangu ambayo tunahangaika usiku na mchana kuweza kulifanikisha hili. Shukran sana kwao. Na nimechukua muda kiukweli kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nifike nisimame mwenyewe na nifanye katika namna ambayo ninafanya. So mimi kidogo nina kasoro ya kuwa perfectionist. I love good things, I love vitu viwe katika namna ambayo napenda na napendezwa nayo. So nika take time na nikaamua kufanya hiki ambacho hata kama hakijakamilika kwa asilimia 100, lakini angalau tunaweza kuanza na tukafika sehemu, na inanipa moyo kwa sababu vile vile tunaenda na kasi yetu kama ambavyo mnajua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wengi watapata ajira, ni sehemu ambayo sisi wengine tutaweza kutoa taarifa mbalimbali, ni sehemu ambayo haitakuwa online TV kama online TV ya kawaida, lakini itakuwa na mambo mengi mazuri na imekuja kitofauti sana.
Nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa kitu ambacho Zamaradi amekifanya leo. Na niseme kwamba alinipa taarifa kama siku mbili tatu zilizopita. Lakini kwa jinsi ambavyo aliniambia kwamba Shonza, karibu uweze kuja kushuhudia na zindua online TV. Sasa tunajua masuala ya online TV kwa sababu wizara yetu ndio ambayo inasimamia masuala mazima ya habari nchini Tanzania. Kwa hiyo nikajua naenda kuzindua online TV. Lakini sasa ninavyokuja nafika hapo nje nikasema kwanza sio nje, tangia nipo kule barabarani. Naona namna gani ambavyo mapokezi yalivyo, nikasema naenda kuzindua online TV kweli au kuna jambo lingine? Sasa nimefika hapa kwa kweli kitu ambacho nimekishuhudia ni kitu ambacho ni kikubwa, na nikiri kwamba sicho kitu ambacho nilitegemea kukiona. Kwa hiyo kipekee kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana Zamaradi kwa hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako, lakini vile vile kwa hatua kubwa ambayo umefanya katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya habari nchini Tanzania inakuwa. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana, lakini kwa niaba ya wizara yetu tunafurahi sana kwanza kufanya kazi na mtu ambaye ni mbobezi. Na ninapozungumzia miongoni mwa magwiji, kwa sababu kwenye tasnia ya habari tunatumia magwiji. Kwa hiyo unapozungumzia magwiji kwenye sekta hii ya habari nchini Tanzania, hususan upande wa wanawake, hatuwezi kumwacha Zamaradi Mketema, kwa sababu amekuwa ni mwandishi ambaye ni mzuri, amekuwa ni mtangazaji wa miaka mingi, na huko nyuma pia tumeshuhudia vipindi vyake vingi ambavyo naweza nikasema kwamba vilikuwa ni vipindi ambavyo vina ubora wa hali ya juu, kikiwepo kile kipindi cha Take One Action I think, ambacho alikuwa anazungumzia masuala ya filamu. Yaani unaona kabisa kwamba ni mtangazaji ambaye anajitambua na anatambua kazi yake. Kwa hiyo niliposikia kwamba sasa amekuja na maono ya kuwa na TV yake, kwa kweli kwangu mimi nikaona ni jambo jema, na nikaona si vema au si vibaya kwamba na mimi niweze kuwa kwenye historia, kwa sababu I'm sure kwamba Zama TV itafika mbali. Na amezungumza kwamba malengo yake si kuwa na TV ya mtandao peke yake. Huu ni mwanzo, lakini ametoa kwamba na miezi 6, ndani ya hiyo miezi 6 atakuwa na TV yake. Kwa hiyo kwa hilo mimi niwaombeni wote kwa pamoja tumpigie makofi dada yetu Zamaradi, lakini vile vile tumpongeze na niwashukuru wote ambao mmekuja kuungana naye, wasanii wenzake mbalimbali, naona mko mahali hapa, na wako wasanii wa filamu, natambua sana uwepo wenu, wako wasanii wa mziki pamoja na wengine wengi ambao mmekuja kuja kumuunga mkono Zamaradi.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi niseme kwamba sisi kama wizara tuko pamoja na wewe, na tunaamini kwamba ujio wa online TV hii, lakini vile vile kwa TV ambayo una mpango wa kuifungua miezi 6 ijayo, itakuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kukuza Sekta yetu ya habari.
Karibu mheshimiwa. Makofi tafadhali. Tunakwenda sasa kuzindua rasmi chombo ambacho kitazingatia zaidi weledi kama ambavyo kiongozi wetu ametuasa. Makofi tafadhali wakati tunazindua sasa. Makofi tafadhali. Unajua wakati mwingine ukiona kitu kizuri kama hiki unaweza labda wewe usiwe mpenzi, lakini unajikuta tu unapiga makofi. Hebu tupige makofi tena jamani, huko nyuma. Unaweza kawa umpendi MC lakini ndio kashaalikwa. Mungu akubariki sana Zamaradi. Hiki chombo ni kama umekifungua wewe, lakini ni chombo cha watu wote. Na hata wasanii wanajifanya fanya tu, lakini hakuna usanii bila vyombo vya habari. Utafanyia wapi huo usanii wako? Utaigizia wapi huo wimbo wako? Utamwimbia nani? Naibu waziri amesema mafanikio ya Zamaradi ni makubwa kuliko umri wake.